Mpango huo wa EmpowerU Cash Plus ulikuwa unalenga idadi ya juu ya watoto kufikia wanne kwa kila kaya, na kila mtoto kila mwezi alipewa shilingi 45,000 za Uganda, sawa na takriban dola 11 za Marekani, hivyo ikimaanisha kwamba kila kaya ilipata jumla ya shilingi za Uganda 18,000, sawa na takriban dola 47 za Kimarekani kwa mwezi. Huduma hiyo ilikuwa ni kwa muda wa miezi 6 katika wilaya za Lamwo, Adjumani, Yumbe na Obongi, lakini hapa ninaangazia wilaya moja tu ya Lamwo.
Onongo latin eni tye ki two ma ma tyene onongo tye ma oromo bene.
Huyu ni Gabriel Opala, mnufaika wa mradi huu wa EmpowerU Cash Plus, mkazi wa eneo la Olebi, akionyesha mguu wa mtoto wake mvulana mdogo.
Kede ma aloko ni cene pa UNICEF kit atiyo kwede i kom latin-ni tyene olo olo.
Kovu limeanzia pajani hadi karibu na goti.
An amito ni apwo UNICEF omina kony oweko cene pa UNICEF kit atiyo kwede i kom latin-ni tyene olo olo.
Anasema mtoto wangu alikuwa na tatizo la selimundu katika mguu huu. Mguu ulikuwa unapinda na kuvimba. Nilitumia fedha nilizozipata kutoka UNICEF kumpeleka mtoto hospitali kwa ajili ya upasuaji na sasa ninaweza kuona mabadiliko.
An amito ni apwo UNICEF omina kony oweko latin ma mega nen woto dong koni
Ninataka kuishukuru UNICEF kwa pesa niliyoipokea. Angalau sasa mtoto wangu anaweza kutembea. Sasa anaweza kwenda shule na kusoma kama watoto wengine.
Latin ma anywalo ni.
Huyu ni Win Labol, naye ni mnufaika, lakini yeye ni kutoka kijiji cha Loposiri Mashariki, humo humo katika wilaya ya Lamwo. Amembeba mtoto wake mchanga na anaeleza kwamba alipojifungua daktari alimwambia awe anakuja hospitali kila wiki kwa ajili ya matibabu. Labor alitumia fedha aliyopewa na UNICEF kugharamia usafiri na tiba katika hospitali ya Laso kwenye wilaya ya jirani ya Gulu. Na sasa tumsikilize Ajok Evelyn. Yeye kwa siku kadhaa aliumwa uchungu wa kujifungua na baadaye angalau akapata mtoto wa kike mwenye afya nzuri. Lakini likatokea tatizo, sio kwa mtoto bali kwa mama. Akagundulika amepata tatizo la fistula.
Kare ma ao gang amedde ki bedo.
Niliporudi nyumbani kutoka hospitali sikuwa naweza kufanya kazi yoyote.
Aya kare man bene loko cani pe bene ngo pe bene ocang ma ka abedo lac kati kene ci dong amedde ki wilo yat ki gang.
Kibofu hakikuwa kimepona. Nilipokuwa ninakaa, mkojo ulikuwa unanitoka.
Ajok alitumia pesa aliyoipata kutoka UNICEF akafanyiwa upasuaji wa kurejesha kibofu katika hali yake. Sasa anaishi maisha yake ya kawaida na ana uwezo wa kufanya shughuli zake za nyumbani. Fedha hizo pia zimeendeleza kutengeneza njia kwa ajili ya shughuli za uzalishaji kipato endelevu. Pamela Aboyo, mkazi wa kijiji cha Apieta, ni shuhuda.
My dream was to start my business for catering.
Ndoto yangu ilikuwa kuanzisha biashara ya mapishi. Ndoto yangu imetimizwa na programu ya EmpowerU. Nilitumia pesa kununua vitendea kazi. Tayari nimeanza biashara yangu. Ninataka kuwa na mgahawa wangu katika siku zijazo, lakini kwa pesa kidogo ambazo EmpowerU imenipatia tayari nimewezeshwa. Asante kwa kuniwezesha.
I'm already empowered. Thank you for empowering me.
Mradi huu haujaishia hapo, pia umekuza utamaduni wa kuweka akiba. Lucy Oyela alipopata pesa kutoka UNICEF akaiweka katika kundi lao la kuweka na kukopa.
Cene ma dong an adeno alip 400-ni acito awilo ki producene acatone acato mugoba ma an anongo-ni anongo alip 200 i kom alip 400.
Kama anavyoeleza, baadaye aliweza kukopa shilingi 400,000 za Uganda, sawa na takriban dola 105 za Kimarekani. Akauza akapata faida ya shilingi 200,000 za Uganda, sawa na takriban dola 50 za Kimarekani. Hakika ufadhili huu wa fedha taslimu kupitia UNICEF kwa kuungwa mkono na serikali ya Uholanzi na Uganda umekuwa na mchango chanya wilayani Lamwo, kaskazini mwa Uganda.